Songa mbele mtazamaji, wa kazi eneo la Chepkitale katika eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wameweza kunufaika baada ya mifugo wao kuweza kupata chanjo kupitia shirika la Send a Cow. Wakazi hao wametaja kufurahia huduma hizo ikiwemo kutengeneza kwato za punda, wakisema mifugo wengine wao walikuwa wanaaga kwa kukosa huduma hizo.
Natumai pia nataka niweze kushukuru Send a Cow kwa kuleta hii uhamasishaji, na hata tumeshukuru sana kwa sababu wamepatana na serikali pamoja pia na WES, kwa sababu maneno ambayo inafanyika hapa kwa ajili ya kuchonga punda na kutibu wanyama kwa magonjwa ambayo inakumba area hii kama black quarter, lumpy skin disease na hii PPR ya kondoo. Tunashukuru kwa sababu wakiendelea kutufanyia kazi kama hiyo, wanyama wetu watakuwa katika hali ya afya na watakuwa wanatusaidia kwa sababu hawataweza kufariki. Na hata pia tungeomba serikali pamoja na hii NGO ya Send a Cow wakuwa karibu, wapate na community ili iwe routine kila mwaka wanyama waweze kutibiwa katika area hii.
Afisa wa shirika hilo Abdel Kimasai akisema wanapania kuzidi kusaidia wafugaji wa punda kuhakikisha wanawapa huduma bora.
Na leo tumekuja hii sehemu ya Stent kuweza kufanya matibabu ya punda. Tumekuwa hapa na viongozi wa jamii ili kuhakikisha kwamba tunaangalia maslahi ya punda pamoja na wanyama wengine. Punda hapa wako na shida ya kwato, wengi kwato zao zimemea, zimekuwa mrefu. Pia kuna wale hawajawahi pewa dawa ya minyoo kwa muda mrefu. Na pia tunashirikiana na ofisi ya veterinary kuhakikisha kwamba ng'ombe wanapewa chanjo ya black quarter, kondoo pia wanapewa chanjo ya PPR, na pia umbwa pia wanapewa chanjo ili wazuie wasiweze kuambukiza wananchi rabies. So tunashukuru sana wananchi wa hapa wameleta punda wao waweze kushughulikiwa, na hii mradi tutaendelea kufanya pamoja na wananchi wa hapa Stent pamoja na Labot na sehemu zingine za mlima huu kuhakikisha kwamba hata kama wako huku ndani pia wao pia wanapata huduma ya serikali.
Ni kauli iliungwa mkono na Dr. Peter aliyesema shirika la Send a Cow liko imara kushirikiana na wakulima kuboresha maisha yao.
Tukikata kwato, tukiwapatia dawa ya minyoo na matibabu mbalimbali. Vile vile tunashughulikia kondoo tukiwapatia chanjo, na ng'ombe pia tunashughulikia kwa kupatia chanjo mbalimbali. Hizi tunafanya kwa sababu tunaelewa mifugo ndio inasaidia wakulima wa huku. So tukishirikiana nao na tuwapatie chanjo na kuwasaidia kulinda wanyama wao kupitia kwa kuzuia magonjwa, tutaimarisha maisha yao na vile vile wanyama pia watakuwa na afya mzuri. Kama Send a Cow tunashughulikia pia wakulima wapate chakula bora.
Siku ya leo nina furaha sana kujiunga na shirika la Send a Cow tukijumuika kule Chepkitale eneo la Kaptama Ward tukichanja mifugo dhidi ya ugonjwa ya ngozi ambayo ni LSD, tukichanja pia na rabies kwa mbwa na punda, na tukichanja kondoo na mbuzi ugonjwa inaitwa PPR. Kwa hivyo wakulima wa Chepkitale wanayo furaha sana kwa huduma ambayo tumewaletea kwa siku ya leo.
Eric Lumbasi, West TV, Chepkitale, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.